Waandishi wa habari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima tukaweza kukutana tukiwa wenye afya njema kabisa na waona hapa. Kwa wale ambao mwaka bado haujasogea, tulikuwa tujaonana, napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2023. Mwaka wenye baraka nyingi, na tumeanza kuziona mvua nyingi. Tuna uhakika kilimo chetu kitapaa sana sana, na haya tunayozungumza hapa yatabadilika. Basi nitumie nafasi hii sasa kuwakaribisha katika kikao cha kazi, kikao kazi muhimu ambacho tutajadili kwa kina mwenendo wa fahirisi za bei, yaani Consumer Price Index. Consumer Price Index ambao kwa kifupi tunasema CPI, na hali ya mfumuko wa bei, yaani inflation, hapa nchini kwetu Tanzania. Sote tunafahamu kwamba jukumu la msingi la Ofisi ya Taifa ya Takwimu kupitia sheria yake ya takwimu sura 351 ni kutoa na kuratibu utoaji wa takwimu rasmi nchini katika nyanja za kiuchumi, na leo tunakutana hapa kwa masuala ya kiuchumi, kijamii na mazingira. Na niseme tu, kati ya takwimu ambazo za kiuchumi zinazotolewa na ofisi yangu ni fahirisi za bei, Consumer Price Index, na mfumuko wa bei wa taifa ambao hutangazwa kupitia mtandao wetu wa www.nbs.go.tz kila tarehe 8. Tunapeleka kule taarifa hizi ya mwezi unaofuata saa 7 kamili mchana, na kama tukichelewa basi huwa tunatoa sababu kwa nini tumechelewa. Ndugu waandishi wa habari, nianze na kusema kwamba fahirisi za bei, Consumer Price Index, ni nini? Hebu tuelewe kwanza hii index ni nini na inapima nini? Fahirisi za bei, tunavyozungumza fahirisi za bei. Fahirisi za bei ni kipimo cha kimataifa kinachopima mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma za jamii kwa vipindi mbalimbali kama vile mwaka mzima, Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai mpaka Disemba, robo mwaka, miezi mitatu mitatu, na nusu mwaka, miezi 6. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ni kipimo kinachoonesha kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma ambazo hutumiwa na walaji katika kipindi husika, kama nilivyovisema vipindi hivi. Kwa mantiki hiyo, ongezeko kubwa la fahirisi za bei humaanisha kuwa kuna kasi kubwa ya ongezeko la bei za bidhaa na hivyo huathiri uwezo wa fedha katika kununua bidhaa na huduma, yani ile purchasing power, kwa ajili ya ustawi wa watu kutokana na umuhimu wao. Fahirisi za bei zimekuwa ni kipimo muhimu cha namna ya kupata mabadiliko ya bei yanayoweza kuathiri sekta mbalimbali. Aidha, hutumika katika kipimo cha kimkakati cha uhimilivu wa bei, price stability, hiki kiashiria hiki, na utengamavu wa uchumi mpana, macroeconomic stability. Ndio maana unakuta tuko hapa B.O.T leo. Hii yote nitawapatia. Fahirisi za bei pia hutumika pia kama kiashiria rejea, tunasema deflector, cha kukokotoa pato la taifa, yani gross domestic product. Kwa hiyo utakuta ni it's really very important na ni kiashiria muhimu kwenye sera ya fedha, monetary policy, hasa kwenye mikakati ya kudhibiti mfumuko wa bei. Sasa ndugu waandishi wa habari, niseme basi ni kitu gani haswa sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunafanya katika kupata kiashiria hiki cha kupima hali ya uchumi wa nchi. La kwanza, Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunakusanya taarifa za bei na bidhaa na huduma zipatazo 383. Tunakusanya taarifa za bei za bidhaa na huduma zipatazo 383 kila mwezi kutoka katika mikoa yote Tanzania bara kwa ajili ya kuandaa fahirisi za bei na mfumuko wa bei wa taifa. Kati ya bidhaa hizo 383, bidhaa 132 ni za vyakula na vinywaji baridi. Sawa eh? Bidhaa 132 kati ya 383 ni bidhaa zinazohusu vyakula na vinywaji baridi. Na bidhaa 251, bidhaa 251 ni bidhaa zisizo za vyakula. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu. Tunahakikisha kila mwezi tuna lile kapu la consumer price ambalo tunaenda kukusanya mikoa yote 26 kwa Tanzania bara. Tunakusanya bei zake. Aidha, kama ilivyo kwa takwimu nyingine zinazoandaliwa na ofisi yetu, fahirisi za bei na mfumuko wa bei wa taifa huandaliwa kwa kuzingatia miongozo ya Umoja wa Mataifa, hasa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, ambalo limepewa jukumu la kusimamia uandaji na utangazaji wa takwimu za mfumuko wa bei ambazo huandaliwa na ofisi za takwimu duniani. Ni kwa nini basi tunatumia miongozo ya kimataifa? Kwa nini tunatumia miongozo ya kimataifa kwa ajili ya kukotoa fahirisi za bei na mfumuko wa bei? Tunatumia miongozo ya kimataifa ili tuweze kulinganisha mfumuko wa bei wa nchi yetu na nchi nyingine duniani. Lile kapu letu la bidhaa na huduma 383 zikiwepo za chakula 130 ngapi? 130 ngapi nimesema? 132 na 251 kwa zile ambazo sio za chakula, tuweze kujilinganisha na Kenya, tuweze kujilinganisha na Uganda, tuweze kujilinganisha na Burundi, tuweze kujilinganisha na Uingereza na nchi nyingine zote duniani. Kwa hiyo tunatumia mfumo huo wa Umoja wa Mataifa na hususan ule wa IMF kwa ubora wake na ukokotoaji wake ili Tanzania iweze kulinganishwa na nchi nyingine yoyote ile duniani.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.